Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuwa amemposti mtoto wa Tanasha Donna Oketch, na ngali kabisa tunafahamu kwamba sasa hivi bwana mtoto ambaye au watoto ambao wapo pale nyumbani ni Wazari the Boss Lady pamoja Nillan pamoja na Tiffah.
Mjini. Okay.
Ndio maana sasa watu design kama wameshangazwa kwamba why bwana Juma Lokole usiposti tu wale wakina Tiffah na Nillan, kwa nini unamposti Tom Kaka?
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba I wish DIAMOND Platnumz awalete watoto wake pamoja ili waweze kujuana kila mmoja. Huyu naona ana malengo kama yako bwana.
Safi, safi point, safi sana. Tupo wengi sana wenye positive idea. Unajua wengi mnakuwa na negative idea. Hakuna, hatutaki mtu akae karibu yetu sisi timu Zari. Lakini kuwaweka karibu ni kitu kizuri sana. Yani kitu kizuri sana kwamba Nillan na Dylan wote nakuja, oh, huyu hapa ni kakenu, huyu ndugu yenu, wanafahamiana. Na mwingine yupo Kenya, hizo hapa picha zake. Fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba maskini Katomboi ka watu, katomkaka ka watu, hakajaoneshwa hata urithi wake. Da, inauma. Na child support nasikia hata apewi. Jamani, katelekezwa.
Kwa wengine wameshaonyeshwa ulisi.
Eti ameshaonyeshwa urithi jamani.
Kwa maana yake yani kuzurula kule ni kuonyesha ulisi.
Kutembezwa tu.
Jamani, kwamba kwa jamaa anataka kukata moto muda wote, ameshaandika usia na ulisi jamani.
Jamani. Kuna mtana kwamba DIAMOND ameshazeeka sasa kwamba.
Lakini sasa unajua nilikuwa nawaza hapo kwa sauti kwamba hivi watoto wakikua afu akajikuta hivi Monde na watoto huku na huku na huku, watakuwa wanasema baba naye kwaga ni hatari baba. Baba naye si yani baba kumbe yani unaona kaka aliyofuata tabia, unaona Nillan kama baba yake. Yani baba yake hivi, unajua baba yake alizaga na wanawake sita tofauti tofauti. Wewe kweli kwa maana yake utasema ila baba naye baba. Baba naye kwa ni kichomi baba.
Eti baba.
Alizaa na yule mwanamitindo wa Tanzania, unamfahamu yule mwanamitindo yule na nani? Aitwaga si Hamisa, mtoto yule kijana, unamfahamu yule mdada yule msanii asema katoa ngoma na Chris Brown, nani Tanasha, baba naye baba ni hatari.
Huyu anasema kwamba huyo afike tu miaka 15 wapewe kwamba huyo akifika tu miaka 15 akia nani watamnyoshea mikono.
Nani NJ nikisha miaka 15 kwa kwamba
NJ. Watamnyoshea mikono. Sijui amekumia tu hapo.
kana pesa nyingi au nini?
Kwa sasa kwamba Juma Lokole yamekushinda nini kwenye familia ya Zari?
Kuna nini kimetokea mpaka unajua ni jambo la kujiuliza kwa sababu Juma Lokole aga ni haaminiki, yani ni kigeugeu kwa
Juma Lokole hampendi Tanasha, lakini anamkubali mtoto wa DIAMOND. Si ndo DIAMOND anamkubali? Yaani yeye Juma Lokole alipo DIAMOND.
Na yeye ndipo alipo. Ulipo tupo.
Kwa sasa kwamba ushachoka kuposti wa Sauzi, Mkenya wetu tuachie sisi, mnafiki wewe.
Ni wa kwenu ndugu zangu.
Jamani wa Kenya, semeni mtoto wetu, sio mtoto wenu.
Timu. Kwa hiyo yani kwa sababu unaweza kashangaa tu Tanasha karudi Bongo kamleta mtoto. Huwezi kusema mwacheni mtoto wetu. Yule ni wa Simba, yule ni wa DIAMOND, yule ni wa Nasibu Abdul Juma.
How comes?
Ndio mtoto wake yule.
Kwa sababu kwamba sasa huyo ndo kopi ya DIAMOND. Kuna sasa kwamba ameishiwa cha kuposti nyie. Kwa sababu kwamba mbona kanatia huruma jamani. Kwa sababu kwamba siku akiletwa Tanzania na mama yake, sijui na yeye atazungukwa na mamidia kama wale wenye nyota 5.
Inaweza kawa hivyo na yeye. Tanasha kabisa kwamba anatoa Bongo. Ikawa hivyo, useme ni promotion ile. Kwa mfano ilivyokuwa inaifanya kina Juma Lokole, anatia timu kina Uncle Shamte, wakina Mama Dangote, Zari kwamba anatia timu, ndio maana watu wa take attention ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah, promotion ilikuwa kubwa.
Endapo ndio hapa kimpromote hivyo, Tanasha kama nyingine anarejea Madale si nini, wanakuwa kina Juma Lokole, mtoto NJ anakuja. Mbona waandishi wa habari tupo tunaenda sisi kumpokea. Tutaenda sasa, tutachaje kwenda kumpokea mtoto mzuri kama yule?
Kina kija kimya kimya.
Akija kimya kimya tu shanga pepo tunamwona yupo kwa Hamisa. Ni mtu umekuja lini? Umepitia njia ipi? Umepanda airport kabisa. Kwa akifanya promotion atakuwa na watu, mbona tutakuwepo wengi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba si mwatumie nauli na wao waje jamani, kwani shingapi?
Wakina Mondi.
Kina NJ.
Yaani kina Mondi watume nauli yani kwa Tanasha.
Yaani akina kwamba Mondi atume nauli kwa Tanasha waje.
Waje Bongo.
Sasa atakubali Tanasha?
Je, huyo mhusika je ataweza kurespondi?
Huyu hapa anasema kwamba da, huyu mtoto ni Mwijaku kabisa.
Watu wana mambo.
Mwijaku anasema kwamba mimi bwana, unajua mimi wamenizaa sababu kabla hawajafanya mapenzi walikuwa kwanza wananisengenya.
Wananisenkinya, wananiongea vibaya, wananichukia. Wakanizaa.
Wafanya mapenzi sasa, Mwijaku huyu Mwijaku sasa simpendi Mwijaku, unanizaa.
Mwisho wa siku mnakuja kumzaa mtu ambaye kwa sasa ukimchukia, hata ukimchukia mshikaji fulani ambaye ana muonekano, itabidi nifanye hivyo na mimi nimchukie mtu ambaye namuona mshikaji wangu ana muonekano mzuri huyu. Alafu naanza kumchukia. Alafu mwisho wa siku ni mtoto ni zee anayefanana na yule mshikaji.
Anakuja kukunyang'anya.
Sasa mshikaji namchukia, mshikaji yuko Thailand kule mwanangu, mimi niko huku ndani ndani
Unamchukia hata
hata Priyanka Chopra huko yuko India huko, alafu namchukia Priyanka, mimi namchukia hata mke wangu naye kweli kabisa, hata mimi simpendi. Nazaa katoto kakika ka Priyanka Chopra, mtoto mrembo mkali. Alafu yupo huko Tanzania. Burudani.
Umefuga mbwa mapema
Mapema sana, madogi zaidi ya zile za Zari.
bodyguard wa kutosha.
Zaidi ya wale wa Zuchu na DIAMOND wa Harmonize.
Kuna sasa kwamba naye aje bwana amsalimie baba jamani, siku nyingi bwana. Kwa sasa kwamba mashallah jamani, huyu mtoto ni baba yake mtupu. Kuna sasa kwamba ila Juma unajua kutuchanganyia mafaili wa Mbeya aisee.
Timu Zari wamevurugika. Timu Zari wanataka wenyewe waendelee kuwini.
Unatuchanganyia mafaili.
Yaani maana yake wanataka waendelee tu, wanapopita hivyo, wanapo scroll hivyo wanaona ni Zari, Chibu, Nasibu, nani. Hawataki kuona timu nyingine tena.
Huyu mwingine sasa kwamba huyu ndio mtoto wa baba kabisa.
Mtoto wa DIAMOND.
Mtoto wa Mondi. Mtoto wa Simba.
DIAMOND mwenyewe anamuona mtoto wake, anamuelewa. Huyo ndo damu yake ya kipekee.
Ya kipekee.
Okay.
Hamna mwingine.
Wapo ndugu yangu.
Wakati kipindi kile kipindi anazaliwa huyu mtoto alikuwa anasema mtoto mwenyewe Mwarabu.
Sio Mwarabu, damu kwenye kwenu kuna Mwarabu hata mmoja. Watu wana mambo, watu sema labda akafanana na Esma, Esma si unaona kama vile shombe shombe. Wapi? Wewe yule mtoto Mwarabu, nywele za Kiarabu si ni nini? Lakini mbona akatoka tu mshikaji mmoja tu ambaye ni negro kama sisi.
Kwa sababu kwamba sio kama DIAMOND anashindwa kulea watoto wake, ila ujuaji wao yakiwashinda wanarudi wenyewe kama hivi.
Kwamba ujuaji wa wanawake unaamua kujifaragua mwenyewe.
Hilo nao neno.
Alafu unahisi kama unaweza kufanya kitu, mimi mwenyewe acha niondoke. Huenda mngeachana hata kwa mimi sawa, basi mimi naenda. Lakini kumbuka mimi na mwanao. Mtoto wako hakikisha unamtimizia matumizi. Mimi naenda, unaona sivyo umekuwa hivi na hivi, unaondoka. Kwa hiyo utakuwa unampigia simu unamwambia nahitaji hela ya matumizi ya mtoto, anakutumia. Lakini sasa ukivunga nunda, hata hakuna mwanaume ambaye ni anapenda kutoa, hakuna mtu anayependa kutoa hela zake. Nani mimi napenda kuziona hela zangu, hata kama najua kuna mtoto kule ana shida, nataka nizione hela zangu. Sasa hujaniomba mimi nitoe tu hela nikutumie, nikutume.
Nitume bila kujali una shida au hauna shida, mimi natuma.
Najua ana shida. Hauna shida, atajuaje nitume tu hela, alafu mimi napenda hela hizo niwe naziangalia, sema hela zipo zote. Alafu tena mtu tu nitume tu, nenda kula bata. Kwa mzazi kama angekuwa wameelewana, wangekuwa DIAMOND aweza kanyi hela ya mtoto, hela yenyewe hizo ndogo ndogo, 500,000, milioni, milioni 30, milioni 200, mbona kawaida sana. Anatoa tu Mondi.
Kweli eh? Huyu hapa mwingine anasema kwamba kamwija kuketu bwana. Kwa sababu kwamba Mondi kaacha chata ise. Kwa sababu kwamba hivi yule mwingine huwa haposti kwa nini?
D Dylan.
Dylan.
Sasa ila waga najiuliza mimi pia, kwa nini hata Juma Lokole hamposti mama mtu wala katoto? Mambo ni mazito sana. Muda ni mchache na mambo huwa ni mengi sana always. Hujawahi kuyamaliza mambo. Mambo ni mengi kila kukicha, kila dakika.
Nakubali. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.